Mtazamaji wa TRC Reli TV, leo kwenye taarifa yetu ya habari tunaanzia hapa Lukobe mkoani Morogoro. Hapa ndipo ambapo ni mpaka kiujenzi unapoishia ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, ambapo ni zaidi ya kilomita 201 kama ambavyo unashuhudia. Jamila Mbaruk, unazungumziaje kuwepo mpakani mwa Morogoro, Dar es Salaam kuelekea Makutupora, Dodoma?
Kwa kweli kwanza ni furaha. Ni furaha kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo tunasonga mbele na tunaelezea ile dhana halisi ya tunatekeleza. Na uzuri zaidi tunaona maendeleo ya ujenzi kwa kipande cha pili, kwa sababu hapa tulipo kama alivyosema Ben, hapa ni Lukobe, sehemu ambayo ni mpakani kati ya ujenzi wa reli ya kisasa kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa hiyo tuko katika mpaka, na uzuri zaidi leo tulikuwa na waheshimiwa wabunge Ben, naona jinsi walivyofurahia na matarajio yao nafikiri mwanzoni hayajawa kama jinsi ambavyo sasa hivi hali wanavyoiona.
Naam.
Unalionaje hilo Ben?
Kabisa, mimi nimefurahishwa na mwenyekiti wa kamati hii ya maendeleo endelevu, Mheshimiwa Vuma Agustino, ambaye ni mbunge wa kule Kigoma. Lakini pia nimefurahishwa na mbunge Mheshimiwa Shangazi, lakini pia kina Catherine, Professor J mwenyewe, namna ambavyo ameweza kukiri kwamba kwa kweli ni mradi mkubwa ambao utachochea uchumi katika taifa letu.
Jamani.
Lakini tumwambie, pengine mtazamaji anaweza akawa hajaelewa. Hebu tumuoneshe hivi vibao viwili. Karibu Jamila. Kibao hiki cha kwanza kinaonyesha loti 1. Hiki kinaonyesha loti 1 kwa maana kwamba sasa hapa ndipo ambapo tunatoka kuelekea Dar es Salaam. Yaani mshale huu mwekundu, mshale huu mwekundu unaonyesha kwamba tunaelekea Dar es Salaam, kwa maana ya loti 1 Dar es Salaam tu Morogoro.
Dar es Salaam.
Huo ni mshale ambao hapa ndipo ambapo mpaka wake. Yaani ujenzi unaojengwa kutoka Dar es Salaam utaishia hapa. Kibao cha pili ni loti 2 ambapo mshale huu sasa unaonyesha kuelekea Makutupora, Dodoma, Singida na hatimaye Mwanza kama ujenzi pia utakavyoendelea hapo baadaye. Kwa hiyo hivi vibao vinaonyesha utofauti mtazamaji, na kwa kweli nimependa kwa maana kwamba hata Engineer Faustin Kataraia ambaye yeye ndiyo meneja mradi anayesimamia kipande hiki cha Morogoro Makutupora ameeleza kwa kina. Hebu tumsikilize kwa ufupi kwanza Faustin Kataraia akitoa maana halisi ya hivi vibao na huu mpaka.
Sisi tumeanza hapa, hapa ni kilomita 201.819 kutoka Dar es Salaam.
200? Aha, wewe hapa wewe unaanzia hapa.
Mimi naanzia hapa.
Kilomita 300 na ngapi?
Kuanzia hapa ni jumla ya kilomita 422 ambako 336 ndio zile za moja kwa moja. Yani kama unaendesha gari itasoma 336 kutoka hapa mpaka Makutupora wilayani Manyoni. Tukitoka hapa, nimesimama hapa ili muone mwanzo, lakini mtaona tumebana mkono wa kushoto, kazi yetu iko mkono wa kulia. Kwa hiyo kazi yote mtakayoona kulia hapa, tumeanza kukata mpaka Kilosa, itakuwa ndipo tutakapojenga reli. Kule mbele mtaona tumeanza sasa kujaza na kifusi, tumeanza kuinuka, mtaona na mashine zingine zinakuja huku, zingine zinaelekea Kilosa.
Mtazamaji, katika awamu hii ya pili ya ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kwa kipande cha kutoka Morogoro kuelekea Makutupora, kazi kubwa inayofanyika hapa ni ujenzi wa tuta la reli, ambapo mkandarasi analazimika kukopa udongo kutoka sehemu nyingine yenye udongo mzuri, yani boro area, na kuutumia katika ujenzi kutokana na udongo wa eneo hilo kutokukidhi vigezo vya kutumika. Kitendo hiki kinaitwa soil improvement. Mfano, umbali wa kilomita 220 hapa panafahamika kama Mazimbu, ni eneo ambalo kazi ya ujenzi wa reli ya awamu ya pili imezidi kushika kasi. Mtazamaji, mhandisi ameongeza kuwa eneo hili wanyamapori kama swala huvuka katika eneo hilo kutoka mbuga ya wanyama ya Mikumi na kuelekea hifadhi ya Saadani kulingana na majira yao, hivyo watajenga njia maalum ya wanyama hao kuvuka. Mhandisi Faustin Kataraia huyu hapa.
Pia katika eneo hili nilikuwa naelezea jambo fulani hapa kwamba ni eneo ambalo wanyama wanavuka kutoka kusini kwenda kaskazini, wanatoka Mikumi, wengine wanaenda Saadani na reserves nyingine ambazo ziko upande wa kaskazini. Hivyo katika eneo hili tutakuja kuacha mapito ya wanyama chini ya reli, underpasses ambazo ni special, ambazo tunashirikisha wataalamu wa maliasili na wataalamu wa TANAPA na wataalamu wa wildlife ili kupata namna nzuri ya kusanifu ili wanyama wetu wa asili waweze kuendelea na mapito yao bila kuathirika Na mradi wetu wa SGR.
Jambo lingine usilolifahamu mtazamaji ni kuwa katika eneo la Kilosa mkoani Morogoro, mkandarasi ameanza kazi ya upasuaji milima na kutengeneza mahandaki, ambapo treni itapita ndani ya mahandaki hayo kwenye milima hiyo ya Kilosa ili kukwepa athari za mto Mkondoa, ambapo umekuwa ukileta athari katika reli ya zamani na kupelekea kusimamishwa kwa safari za treni kutoka pwani kuelekea bara. Hebu tazama kwa ufupi zoezi la kuupanda mlima huu kwa wajumbe wa kamati ya maendeleo endelevu likifanyika katika baadhi ya milima ya Kilosa mkoani Morogoro. Mhandisi Faustin Kataraia anaendelea kufunguka.
Kwa hiyo hapa ni sehemu ambako tuna tunnel yetu ya pili, tunnel namba 2, tundu ambalo treni itapita chini ya mlima huu ambao uko nyuma yetu. Itatokea hapa, tutakata huku, tutakuja tumepasua kwenye bonde hili, tutaweka daraja, alafu itakuja inatumbukia eneo hapo chini, inatumbukia huku chini. Kwa hiyo hapa mnaona tumekata, hapa ndio wataanzia hapa kukata kwenda chini na kuweka kitu tunachoita poto, tunnel poto. Tunnel poto ni ule mwanzo wa lile tunnel, tunatengeneza hapo, tunaweka frame fulani ambayo inafanana na lile tundu ili waanzie hapo kuanza kuchoronga kidogo kidogo, wanaenda wanachoronga, wana protect, wanachoronga, wana protect, wanachoronga, wana protect mpaka tutakapotokea upande wa pili.
Baadhi ya wabunge wakapata nafasi ya kuuliza maswali na kujibiwa papo hapo na meneja mradi.
Kuja mpaka hapa Kilosa, nimeona SGR iko karibu na ile reli yetu ya kati, na tunajua mapungufu ya reli ya kati zinaanguka kila mara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ule karibu ule hauoni kama itaathiri ile reli nyingine? Maana kila wakati reli yenu inapinduka. Sasa sijui na nini ikoje usalama hii reli ambayo mnataka ujenge sasa hivi, maana tunaona viko karibu, ikianguka pale itaharibu fence na inaweza kuharibu hata nguzo za umeme.
Kwanza nianze na hilo la pili kwamba kumbuka tuna miradi miwili saa hizi inaenda pamoja. Tuna mradi huu wa Standard Gauge Railway na tuna mradi ambao tunaita Tanzania Intermodal Railway Project ambao unafanywa na kampuni ya Kichina ambao nao tumeshaanza. Kama mmeangalia vizuri wameshaanza na wenyewe. Kwa hiyo inaenda parallel. Kwa hiyo ile trip wana repair ile reli yetu, tunapandisha kiwango chake kwa kuondoa reli za zamani ndogo na kuweka zile kubwa, na kule ambako tulishaweka zile kubwa wanazikarabati tena vizuri zaidi ili tuwe na usalama wa reli yetu ile.
Pia huku kuna kijiji kinaitwa Munisagara, na hii barabara tumeona kwamba barabara zenu hazitumiki. Je, baadaye au kwa kipindi kama hiki ambacho mnaendelea, mnaruhusu wananchi waweze kupita kwenye hizi barabara ambazo zinaenda sambamba? Kwa sababu naona kwamba hii barabara itafika hadi kule Munisagara, lakini Munisagara hakuna barabara, watu wana athari kubwa sana, wanagongwa na matreni na vitu kama hivyo, wagonjwa wanasafirishwa kwenye pikipiki, maiti zinabebwa kwenye vitu vya ajabu, au mpaka wasubiri treni. Kwa kipindi kama hiki, vipi mustakabali?
Kutumia sana korido ya kwetu, eneo ambalo tunalimiliki tangu awali, ili kupunguza gharama na kodi za wananchi kununua maeneo mapya. Kwa hiyo kila tunapokuta uchochoro ambao ni wa tulikuwa tunaumiliki tayari, ile reli tunaipitisha kwenye uchochoro wa kwetu.
Ama kwa hakika ziara hii ya wajumbe wa kamati ya Bunge Maendeleo Endelevu imeshuhudia namna kazi inavyofanyika kutoka Dar es Salaam hadi hapa Kilosa mkoani Morogoro. Mtazamaji wa TRC Reli TV, tupo eneo la Kilosa, eneo ambalo kwa kweli lina changamoto ya mto Mkondoa. Na hapa ambapo nashuhudia nipo kwenye mlima ambao una urefu wa mita 90. Mlima huu sasa ndio utakaotobolewa kwa ajili ya kupitishwa kwa treni kwa maana ya tunnel zile, ambapo urefu wa tundu hili ambalo litatobolewa hapa litakuwa na urefu wa kilomita 1, na kama ambavyo nashuhudia maandalizi kwa ajili ya kutoboa mlima huu yameshaanza. Kwa mbali kabisa utashuhudia namna ambavyo ni parefu kwenda chini. Sasa hapa nilipo ni kwenye kilele cha huu mlima na ndipo ambapo sasa treni itapita kwa chini ili kuweza kutokea upande wa pili na baadaye kutakutana na daraja ambalo litakuwa na urefu wa kilomita 1 kasoro hivi ambalo nalo litaukwepa mto Mkondoa. Mimi ni Beni Mwanantala, tuko pamoja.